Sijawahi kutoa machozi sababu ya Marioo ni maneno ya mwanamuziki kutokea hapa Tanzania, Mimi Mars. Kwa mjibu wa Mimi Mars, ameweza kutoa ya moyoni ambayo wengi walikuwa hawayajui kutokana na kile ambacho kisha kutokea huko nyuma. Kwa mjibu wa Mimi Mars, anadai kwamba sidhani kama kuna mtu alishawahi kuniona nalia. Hapana, hakuna mtu ambaye alishawahi kuniona nalia, kwa kuwa nikitaka kulia basi unalimezea. Ukitaka kulia unalimezea, unaendelea kufanya shughuli nyingine. Basi tu kwa sababu na mimi nilishaambiwaga kwamba ushauri kutoka kwa mtu wa kulia kwa haraka, kutokuwa mtu wa kulia kwa haraka. Niliambiwa usimwache mwanaume akaona chozi lako. Nafikiri alisema hivyo kuwa ukilia haimaanishi yule mtu atakuonea huruma au atabadilika kwa chochote. Sababu wanawake wengi wanatumia hiyo kuwa nikilia atanionea huruma. Huo ni uongo, yani wewe jikaze tu. Ndio maana hata mimi sijawahi kutoa chozi kisa Marioo. Marioo aliponiacha aliweza kufunguka Mimi Mars, ambaye anadai kwamba yeye katika kitu ambacho hajawahi kukifanya ni pamoja na kutoa chozi, kwa kuwa hakuna mtu ambaye ashawahi kumwona anatoa chozi kwa chochote kile ambacho yeye kinakuwa kimemtokea. Hata walivyoachana na Marioo, basi yeye hakuweza kutoa chozi kwa kuwa anadai kwamba ni kosa kutoa chozi mbele ya mwanaume, na akaliona kwa kuwa mtu huyo hawezi kukuhurumia wala hawezi kubadilika kwa chochote. Hivyo ukitoa chozi basi ni yale yale, huku akidai kwamba ni mbinu ambayo wengi wanaitumia kama ni mbinu ya wanawake wengi wanaitumia kama ni mbinu ambayo wanataka kupata huruma kwa mwanaume au kumbadili yule mwanaume aweze kumhurumia. Kwa upande wake anadai kwamba yeye hajai kutoa chozi, na hata akitaka kutoa chozi basi analimezea na anaendelea kufanya shughuli nyingine. Aliweza kuzungumza Mimi Mars. Mimi Mars ambaye ni msanii wa Bongo Flava lakini pia mwigizaji wa Bongo Movie, basi aliweza kufunguka hayo wakati akifanya mahojiano na Sky Tanzania wa SNS. Endelea kufuatilia ili kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.